Halmashauri ya wilaya Hanang' imejidhatiti kuusuka mji mdogo wa Katesh kuwa mji wa kisasa kwa kuweka mikakati mbalimbali ikiwemo eneo la usafi wa mji. Katika kikao cha kuvunja baraza la mamlaka ya mji mdogo Katesh, afisa mtendaji mamlaka ya mji mdogo wa Katesh wilaya Hanang', Daudi Manda ametoa maelekezo muhimu kwa wananchi kuhusu maendeleo ya mji na usalama, ambapo amewataka wananchi kupanda mazao mafupi eneo la mjini kwani mazao marefu yanatengeneza vichaka. Amesema kupanda mazao mafupi sio tu kutasaidia katika kuongeza usalama bali pia kutaleta muonekano mzuri wa mji.
Migahawa yote saizi mnaona wanaenda na afisa afya wanavaa zile koti nyeupe kama ya madaktari. Hatujawapiga faini, tumesema wafanye tu usafi. Yaani tunataka watambue kwamba kuna serikali ya mamlaka ya mji.
Manda pia amewataka wenye viwanja ambao hawajaviendeleza kuviendeleza kabla hawajanyang'anywa umiliki au kufutiwa hati. Kadhalika ameeleza kufanyika usafi kila eneo kuanzia kwenye kaya, sehemu za biashara yakiwemo maeneo ya mazishi ambapo wafugaji wametakiwa kuacha kuchunga mifugo katika maeneo hayo.
Maeneo yale wazi, mkurugenzi, tumesema yale maeneo wazi ya Sarende yabaki mkononi mwa wakuu wa vitongoji. Tufanye kazi, maeneo yote yarudi. Maeneo yote yarudi, yale maeneo wazi yatumike kwa shughuli za umma, public interest. Huu mji sasa ni lazima tupande maharage, mazao ambayo hayaendi juu. Mahindi na Ardhi Samson amekubali na yule na ameniambia waandaa mazingira yote, lakini niwaombe sana tupande mwaka huu maharage. Kwani tunafanya hivyo mkurugenzi? Mji ukiwa unapandwa mahindi ni vichaka. Hawa wanaotenda, hawa ambao wanatenda mambo ya maovu inakuwa ni marahisi kuwadhibiti. Hivi kama pale nani Makondeko wanakimbia korongoni, hivyo ukiamua kukimbia shambani tutaweza kazi jamani? Hata ningeunda walinzi 1000, mashamba yako mengi, na afisa ardhi nimeongea naye, zile ploti ambazo hazijengwi kila mwaka ni kulima, nimesema futa hati, agawie watu wengine. Sijui kama tunaelewa. Ni mambo mengine yatawaumiza, lakini naambia itakuwa ni manufaa yenu. Kama umepewa ploti ya mjini, jenga ndani ya mwaka mmoja au miezi 6 au fanya maendelezo ya aina yoyote. Sawa jamani, kwa sababu haiwezekani kuendeleza eti ni kupanda mahindi. Umewahi kuona wapi hiyo? Ni kupanda mahindi. Kwa hiyo naombeni hata weka msingi basi. Nguvu, mwaka wa kwanza weka msingi au mwaka wa kwanza mwaga mawe, si ndio jamani? Mwaka pili weka msingi, mwaka wa tatu weka ukuta, sio jamani? Hapa tunasema hapa panaendelezwa, asinyang'anywe wala asifutiwe haki yake. Kwa hiyo mkurugenzi, nitaka tu waambie hawa kabla hawajaondoka wajue hayo ndio mikakati tulionayo. Lakini kingine ambacho tumekiona, ambacho kingine kimeona ni swala la makorongo. Tumewaita wakuu wa taasisi. Wakuu wa taasisi wote kwa maana ya taasisi za umma na taasisi za binafsi, shule za sekondari, shule za msingi. Nimekaa nao hapa nikaambia maeneo yao ni yawe yafanyiwe usafi. Hakuna kupita katikati ya taasisi ya umma, hata kama ni ya binafsi, taasisi iwe taasisi. Sijui kama tunaelewana jamani. Najua ili wengi pia watachukia kwa sababu unakuta mtu anapita tu katikati ya shule. Sasa lakini kwa wakuu wa madhehebu tumesema makaburi yote wale ni wapendo wetu waliolala, zile makaburi yafanyiwe usafi. Na ni marufuku kwenda kuchunga kule. Sawa jamani, ni marufuku kwenda kuchunga.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang', Teresia Irafay, akivunja baraza hilo, ametoa rai kwa wananchi kufuata taratibu zilizowekwa kwa kuwa lengo ni kuufanya mji mdogo wa Katesh kuvutia na uliopangika, huku makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo William Manase akipongeza mpango huo.
Mtu akipita anakwambia mji wa Katesh ni mchafu sana, hamna viongozi hapa, wala haangalii kwamba ni mwananchi, anakwambia hakuna viongozi hapa. Sasa nani anataka hizo aibu ndogo ndogo? Kwa hiyo maamuzi mengine tunayochukua tuelewe, tunataka mji wetu uwe safi. Ikitokea mafuriko hapa, sio kipindupindu, sio vitu gani, watu wanaanza sasa, tunaanza tena kutumia gharama kubwa, na wakati ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wao. Na hizo fine tutazitoza tu, tusamee sana. Tuwekeane malengo, malengo yanayopimika. Kila kitongoji, kila mwananchi katika kitongoji husika ajenge choo na kukitumia. Usafi Kila mahali. Mnajua serikali inafanya jitihada nyingi sana kwa namna tofauti tofauti. Ili swala la usafi maeneo mengine wanalisimamia kwa karibu sana na wanapata zaidi ya bilioni 1 wanaposimamia usafi vizuri, wanaposimamia ujenzi wa vyoo na matumizi sahihi. Kunakuwa na max kila halmashauri wanapita wale watu wa kuangalia max, wa kuangalia mazingira na kutoa max. Alafu sasa ukipata max za juu kwa maana ya usafi unaongezewa vituo, ujenzi wa vituo vya afya. Ukipata max za juu unaongezewa fedha.
Mkurugenzi ameanza kuiona mamlaka yetu ya mji, kwa sababu kila teo aliyeshindwa alikuwa ameshindwa kwa sababu ya sapoti ndogo anayepewa na mkurugenzi wa halmashauri. Kwa sababu sisi bado mkurugenzi ni mlezi wetu na mji wetu bado ungali katika mikono ya halmashauri. Tunataka kuona wataalamu wetu wakitusaidia tufikie malengo kamili ya kupata mamlaka kamili ya mji wa Katesh, ili kwa bajeti na kwa makusanyo yetu tuweze tukawafanyia haki, tukawafanyia maendeleo wananchi, ili wasikie hadhi wanayostahili ya mji wa Katesh. Kusiwe na tofauti kati ya kitongoji cha Gawal na kitongoji cha Katesh A, kwa sababu haki yao ni sawa kimaendeleo. Nafikiri njia kamili ni hiyo tu, kwamba tupate halmashauri ya mji wa Katesh au mamlaka kamili ya mji wa Katesh ili tupate bajeti, tukusanye ushuru, tukusanye kodi ambayo tutaitumia wenyewe.
Mti wenye matunda hupigwa na mawe mengi. Tusiogope. Mamlaka ya mji mdogo lazima ianze kwa gharama, lazima ianze kwa kuwaumiza watu kwanza. Baadaye wananchi wale watafurahi kwa sababu kuona kwamba sasa hivi tuko vizuri, mji wetu ni mzuri. Zamani tulikuwa tunasikia mji mzuri ni wa Moshi. Yamkini wao walikuwa wanajua kwamba walikuta ule mji ni mzuri tu, ni msafi tu, lakini ule mji ulitengenezwa kwa gharama na kuwaumiza kwanza watu, kwa sababu kikaratasi tu kitupa 30,000. Je, mji wetu tunawezaje kufanya hivyo? Mji hauwezi kupanda bila gharama. Mji utapanda kwa gharama, kwa kuumizana, kwa kusema kwamba nimeumizwa, nimenyanyaswa.
Mimi naona tumekwenda. Kama sasa hivi watu wamenyooka kwenye utaratibu wa usafi wa kila kitu. Na naomba, nilikuomba kwa tule, mimi mwenyekiti wa stendi, nilikuomba pia siku moja utuite tukae wote na wale watu wa stendi. Stendi ikae vizuri.